Yaani tunafuga tu mfugo hapa na kuuza hawauzi na kuchinja hawachinji. Sasa hapa na watoto wazuri wananikataa, kila nikitongoza hamna, kwa sababu sina hela. Na alafu hapa lazima nimuuze mmoja hapa, nauza huyu huyu mkubwa huyu, namuuza mimi. Haki ya Mungu kuta deki.
Wewe binti,
Abe,
ina maana hujaniona au mpaka unanipiga kitesi namna hii?
mimi sinapita na mambo yangu.
Alafu habari zako ninazo. Kwa unatembea na mume wangu. Unanielewa?
Mume wako?
Boss, jamaa mwenyewe huyu hapa ambaye ana mfugo ambaye anayemuuza.
Oh, kumbe ndo huyo hapa.
Ndio mimi hapa. Jana kwambia mbuzi yupo, kitu kipo hapa. Yaani hapo ni hela tu tunamaliza kazi.
Basi twende tukamwone huyo mbuzi.
Mbuzi amleta kwa huyu jioni.
Ah! Yaani mbuzi mwenyewe unamleta saa 1 usiku.
Saa moja tu anakuwa ameshafika kwa huyu jamaa.
Babu, mimi habari ya kununua vitu vya magendo mimi sitaki.
Hey, we dada umekosea njia wewe.
Yatakukuta kama mimi. Watakugaragaza, watakuacha. Na yule atabaki kuwa mume wangu. Hilo ujumbe ndio huu.
Mimi natembea zangu.
Sasa mwanangu unafanya nini na wewe? Sasa
Umezingua babu.
Wewe mbuzi wenyewe hauzi. Mimi sijazingua kudadeki. Sema tu nyie mnaacha mabosi ambao hawaeleweki hao. Wewe mbuzi wa kuleta saa moja bwana.
Sio hivyo.
Sasa huyu dem naye tafanyaje na huu mpango nao umeshafeli. Hapo inabidi nifanyeje? Hela nimekosa.
Hii safari nilikuwa nakuja kwako. Vipi mjomba anaendeleaje? Mjomba anaumwa. Hela kwenda hospitali hauna. Shemeji naye yani haeleweki. Shida nini dadangu? Mbona nyanyasika hivyo dada? Sirudi tu hata nyumbani.
Kwenye kurudi hapo nyumbani kaka, hicho kitu hakitawezekana. Labda tukae chini tuongee. Kwa mimi mamangu bado nampenda. Na imani ipo siku atarudi tu. Unanielewa kakaangu?
Ulivyokuwa nyumbani haukuwa hali hiyo. Hebu jiangalie dadangu sasa hizi unavyoteseka hivi. Angalia sasa hizi umekonda kabisa dadangu. Fanya urudi nyumbani dada. Nakuomba.
Hey, Idaya. Vipi?
Safi, vipi?
Uko poa?
Mimi niko poa.
Vipi tena mbona uko unaenda huko?
Bora kwenda kwenye mishe zangu huko.
Idaya, mambo gani tena haya? Mishe gani wakati leo siku ya Mungu?
Najua sana kama siku ya Mungu naenda kwanza huko na mishe zangu.
Mishe zako gani jamani wakati leo siku ya Mungu Idaya? Siku ya leo hujienda shule, tuli tukamwabudu Mungu jamani.
Nitakuja tu ila naenda kwanza huko kwenye mishe zangu.
Mishe gani kwani?
Na mishe tu za kawaida.
Kwani siku hizo na biashara?
Sina.
Hapana Idaya, nakuomba tu mimi kama rafiki yako, tule tukamwabudu Mungu siku ya leo.
Nitakuja tu sho.
Haya sasa, kwa mfano sasa sisi leo Yesu ndo akashuka, si alitoa ahadi ya kwamba atarudi kutuchukua tulioshinda dhambi, ndo akarudi leo rafiki yako akakuta wewe umeenda kwenye mishe zako, itakuwaje? Haya basi sawa, acha mimi nawahi ibada, maana si unaona muda umeenda.
Basi sawa kaka. Maana mimi kuna sehemu nilikuwa naenda, wacha niwahi. Tutaongea kakaangu. Kama utakuja nyumbani sawa.
Sawa dada, ila najitahidi. Naomba ujitahidi. Fanya uje nyumbani. Sawa dada.
Basi sawa kaka.
Sawa dada, maana nilikuwa nakuja hapo kwako sababu tumeonana, sio mbaya. Ngoja niende hapo kwa rafiki yangu hapo. Kwa hiyo jioni mimi nitakuja.
Yaani dada anateseka sana aisee. Na bora tu arudi nyumbani. Huyu mwanaume kamshindwa. Yaani huyu mwanaume atoe sana matumizi kwa dada. Bora tu arudi nyumbani dada yetu.
Dunia hii. Siku ya leo ni siku ya ibada. Alafu Hidaya anajaribu kumwelekeza kuhusu kwenda ibadani, hataki. Anazungumzia habari za mishi, mishi, mishi. Dunia hii. Acha tu nikamuombee. Mungu naomba umsaidie rafiki yangu, kwa maana hajui alitendalo.
Shemeji. Shemeji. Samahani kidogo. Nimepata malalamiko
Ya nini tena?
ya yule shemeji yako mdogo.
Kwa hiyo amefanya nini?
Shemeji. Shemeji yako Fabi amekuwa na tabia za ajabu sana. Sio nzuri kwa jamii na hazipendezewi.
Kwa hiyo unataka kuniambia taarifa sio nzuri kwa jamii? Mtoto ule umri aliokuwa nao anaweza kuwa amefanya jambo gani, tukio ambalo jamii akawa likamshangaza?
Shemeji yako Fabi amempola mdada kipochi.
Amempola kipochi.
Ndiyo.
Hicho kipochi ina wewe ulikiona au?
Hapana shemeji. Yule mdada aliyompola alikuja nyumbani kutoa malalamiko tena kwa huzuni sana.
Sasa ngoja mimi maana nimetoka kwenye shughuli zangu ndo naenda nyumbani sasa.
Sawa. Sawa shemeji.
Nitakapofika nyumbani nitamwelekeza dada yako hilo. Na yeye tutamuita yule mtoto, tutakaa naye chini tumkanye. Baadaye anaweza kaleta story mbaya sana kwenye ukoo wenu. Maana hiyo tabia sio nzuri kwa umri ule uliokuwa nao, mpaka atakapokuwa mtu mzima, tambua moja kwa moja anaweza akawa mtu mbaya sana.
Shemeji, nakuheshimu sana shemeji yangu.
Sawa, mimi nawahi.
Fanya hivyo shemeji, maana tutamkosa.
Sawa, mimi nawahi.
Sawa shemeji.
Haina shida.
Odi. Ah. Wewe ukuone.
Karibu.
Bali nifika hapo muda mtu hayupo. Nipiga hodi wapi sasa kutoka?
Kutoka hospitali.
Bwana anasumbua?
Bado anasumbua. Karibu nyumbani.
Asante. Mimi nimekuja kumuona wewe mtoto. Maana ni changamoto sana unaipitia ujue.
Dada, samahani mara moja.
Bila samahani, ongea.
Sawa, asante. Nashukuru kwa kupoteza muda wako kwa ajili yangu kunisikiliza mimi. Najua ni mara nyingi sana umekuwa ukipita pita nikikuona sehemu mbalimbali, japokuwa nilikuwa nashindwa kupata muda ambao naweza labda nikatulia na kupata vipi ili niweze kuongea naye mtoto wa kike. Dadangu, mimi nimetokea kupenda sana, na sio kupenda tu kwa unavyojua wewe. Zipo sababu nyingi sana ambazo zinafanya nikupende. Kwanza, mtoto mzuri, Mtoto unapendeza. Mtoto nikikuangalia sikumalizi. Nabaki kila muda na wanyoa hata nikiwa peke yangu. Dada yangu, naomba nielewe kwa hichi ninachozungumza.
Kawaida tu shemeji yangu.
Sasa wewe babake yupo tu mtaani, yani yupo tu mtaani kwa wanawake wengine huko, eh? Kwa muda mmoja hapa nani huyo nyumba pili ya tatu kwa patilisha pale. Yuko pale mme wako. Ndo akiamka analala anashinda pale. Ah, anamwacha mtoto wako leo anaumwa. Hivi kweli huyu mzee yuko salama kweli?
Hivi mama, anachongea kweli ipo sahihi?
Hapana mwanangu.
Shemeji, hapana nini? Vitu viko wazi. Mwelekeze mtoto ajue. Sio kwa hali anaipitia. Wewe unaipo sahihi kwa sababu una upendo moyoni, lakini huyu anaumia. Hebu jaribu kufuatilia hili. Mtoto anasema ukweli kabisa. Wewe bado umwambie bwana babako yuko hivi na hivi, wewe unamficha. Mimi nakushauri au nakuelekeza. Nenda kamtie fujo kule kadule yule mwanamke anakuharibia ndoa yako. Huyo mtoto usipoangalia asomi. Huyo asomi. Mimi nakuja hapa nakuelekeza kwa moyo mmoja. Mwisho wa siku utakuja kukumbuka kauli yako. Jua alizami. Jua ili alizami saizi linachelewa kuzama. Na ikifika usiku lazima macho yake afumbe. Sasa ili fikiria kama nakwambia. Nenda kule kamtie fujo, mume wako arudi kwenye nyumba yako. Sawa? Nakuelekeza mara mwisho.
Kaka, sasa mimi nimekusikia. Ila mimi nilishazipata. Wewe bado unatafuta. Tafuta kwanza, ukishazipata tutakuwa wote.
Kama pesa ninazo tena za kutosha.
Sio pesa tu, akili. Nakukuta bado unatafuta. Endelea kutafuta. Ukishazipata tutakuwa wote.
Basi sawa dada, mimi nimeshakuelewa. Ngoja niende.
Sawa, ila nyinyi ndio.
Sawa.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Naona mjinga kweli kweli. Nimekuja kwa ajili ya mtongozi, nipige tena mjinga mwingine ya kijiji hiki.
Yaani mama, yaani unaniongopea hadi mimi? Mbona maneno yote alikuwa anaongea mjomba hapa ni maneno yaani yana ushahidi tosha kwa baba hatupendi sisi.
Hapana mwanangu, babako anatupenda sana, ila nitalifanyia uchunguzi. Sawa mwanangu?
Patricia, mambo?
Poa, mzima?
Mimi mzima, sijui wewe.
Mimi niko poa tu.
Vipi maisha shoga yangu?
Safi tu.
Mbona umepungua hivyo?
Shoga yangu, unajua sasa hivi msimu wa kulima. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwani msimu wa kulima au ndo namna gani mambo yetu yale?
Hapana, ndio hivi shoga yangu.
Ila wewe mtu mbaya wewe. Mwenzio saizi nimeonana na Bruno. Saizi Bruno ana hela zake, yupo vizuri, sio maisha kama unayoyaishi haya sasa hivi. Mimi nakuomba tu kaa fikiria, rudi kwa mwenzio.
Modesta bwana, bado namwaza Bruno tu. Mimi nina mume wangu sasa hivi. Achana naye huyo.
Haya bwana rafiki yangu, ila mimi nimekuja tu kukuletea ujumbe. Sawa, mimi naenda.
Haya, poa.
Haya.